Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali omimi. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali omimi. Nitatembea mapepo na majini, waliofungwa wapate kufunguliwa. Ona wamama, ewa mama, zitarudishwaje?
Glory to Jesus.
Hallelujah. Hatuna deni. Pengine baada ya wiki mbili aanze kuja hapa. Sasa iko wapi? Sasa ulimaliza shida yako vipi sasa? Sasa vipi? Ule mpango. Ule mpango vipi? Hakuna mtu akuja kuniulizia ule mpango vipi.
Oh yes, glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna stress. Hallelujah. Na hii yote ni kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Na pia naamini kwamba Mungu wetu anazidi kupanua mipaka yetu.
Amen.
Hallelujah. Hata wale ambao pengine ni mapastor wa branches zingine, nafikiri mmeona. Tafadhali nataka muende mkaimarishe Sunday school. Sasa tunakwenda kuunda Sunday school ya tatu hapa. Hallelujah. Sunday school ya ngapi? Ya tatu. Sunday school inazidi kuongezeka. Kuna Sunday school ambayo ni ya watu wakubwa, tutaanzisha masomo na tutakuwa tunatoa mpaka mitihani. Hallelujah. Tunatoa mitihani, wakifaulu Wanapata vyeti.
Oh yes.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapanda ngazi kwa ngazi kwa ngazi. Walimu wapo wa kutosha, na bado wengine wanakuja. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila kitu kimeendelea. Tunashukuru kwaya imeendelea kupanuka, imeendelea kuongezeka na kuongezeka, na bado nahitaji watu, bado nahitaji pia tuanze kutoa CDs za kwaya. Hallelujah.
Amen.
Ili injili ihubiriwe kwa njia ya nyimbo pia.
Amen.
Hallelujah. Nyimbo zinahubiri. Kwa hivyo na pia ujue bado pia vyombo vya muziki bado havijatosha, kwa sababu tunahitaji drums hapa, tunahitaji guitars hapa, tunahitaji tarumbeta zile midomo ya bata. Hallelujah. Tunazihitaji hapa. Kwa hivyo tuseme hii madhabahu yote tunataka iwe ni vyombo vitupu. Tena bado ni ndogo. Maana bado tunahitaji vyombo vya muziki kwa sana.
Oh yes.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hayo ndio maono yetu. Hallelujah. Unajua, na najua inawezekana. Maana mnajua kilichokuwa hapa ni nini jamani? Mitungi imepasuka mingi. Hii imetandikwa vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo namshukuru Bwana sana. Tunaendelea na pale tuliachia jana. Hallelujah. Wafalme wa Kwanza 1 mstari wa 17. Hallelujah. Wafalme wa Kwanza 1 mstari wa 17. Mstari wa 17.
Nasoma Wafalme wa Kwanza 1:17 inasema, akamwambia, Bwana wangu,
Akamwambia, Bwana wangu,
uliniapia mimi mjakazi wako
uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka
kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Sulemani mwanao
Sulemani mwanao
atamiliki badala yangu,
atamiliki badala yangu,
yeye ndiye aketie katika kiti cha enzi
yeye ndiye aketie katika kiti changu cha enzi.
changu cha enzi. Mstari wa 18. Na sasa angalia,
Na sasa angalia,
Adonai amemiliki,
Adonai amemiliki,
na wewe bwana wangu mfalme
na wewe bwana wangu mfalme huna habari.
huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, na kuwaita wana wa wafalme wote pia,
Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, na kuwaita wana wa wafalme wote pia,
Abiathari kohani na Yoabu jemedari wa jeshi.
Abiathari kohani na Yoabu jemedari wa jeshi,
Ila Sulemani mtumishi wako
ila Suleimani mtumishi wako
huyu
huyu
hakumwita.
hakumuita.
Mstari wa 20, ewe mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote
E mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote
yanakuelekea wewe,
yanakuelekea wewe,
kwamba uwaambie ni nani
kwamba uwaambie ni nani
atakaye keti katika kiti Chako
atakaye keti katika kiti chako cha enzi baada yangu,
cha enzi badala yangu, baada yangu, e mfalme bwana wangu.
E mfalme bwana wangu.
Mstari wa 21. Ama sivyo itakuwa bwana wangu mfalme
Ama sivyo itakuwa bwana wangu mfalme
atakapolala pamoja na baba zake,
atakayelala pamoja na baba zake,
mimi na mwanangu Suleimani
mimi na mwanangu Suleimani
tutahesabiwa kuwa wahalifu.
Tutahesabiwa kuwa wahalifu. Tosha. Watu walikuwa waking'ang'ania nini? Ufalme ama uongozi. Haleluya. Wakijiuliza, je, wakati huyu atakapoondoka katika ufalme, ni nani atakaye miliki? Ni nani atakayekaa katika kile kiti cha ufalme? Haleluya. Haya mambo ya watu kung'ang'ania vyeo haijaanza leo, ilikuweko tangu hapo mwanzo. Haleluya. Watu waling'ang'ania vyeo, waling'ang'ania kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ninajua kuna watu wanakaa kule wanatamani sana. Haleluya. Kama ningeliondoka waje wakae hapa. Lakini acha nikwambie, hichi kiti nikikupatia dakika 10, kichwa yako inapasuka. Sio siku, dakika 10 tu. Utakuwa chizi hapa. Hii kiti. Hii kiti ni moto. Haleluya. Hivi tunavyoviona hapa kwa madhabahu hivi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kanisa likiingia matatani, wanaulizwa na Mungu, mlikuwa wapi mpaka haya yatokee? Mlikuwa wapi mpaka kuwe hivi? Haleluya. Kwa hivyo viti kama unakaa pale unakitamani, je, unatamani shida? Unatamani matatizo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hao walikuwa waking'ang'ana, atakapoondoka katika ule utawala ni nani atakaye kiti? Haleluya. Atakaye kaa katika kile kiti. Unajua zamani ukiwa mtoto kumbe akili yako hata sikuwa naamini kwa wakati ukiwa wadogo naamini kwamba ukiwa president au unakaa tu starehe, kila kitu kitaka unapata, magari mazuri uko nayo, majumba mazuri uko nayo, unapanda ndege, unaenda kila mahali unapotaka. Kwa hiyo unajua kwamba ukiwa rais wewe ni raha tupu. Kumbe hakuna balaa kama kuwa rais. Haleluya. Maana wewe chakula cha watu watatu ama watu wanne kwa nyumba kinakusumbua kutafuta. Leo hii unatafuta chakula cha watu milioni 40. Haleluya. Haleluya. Unatafuta chakula cha watu milioni 40. Bwana apewe sifa. Wakati watu watatu kwa nyumba ni matatizo. Maana ukiwa lazima ujue kwamba wananchi wako watakula nini. Uhakikisha vyakula vyote vinapatikana. Mahindi yanapatikana, michele inapatikana, maharage yanapatikana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiwa rais wale ni watoto wako. Na ndio maana wewe huwezi kutoka hapo uende Japan uende kuomba msaada. Yeye ndiye anakwenda kuomba msaada kwa niaba yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo vyeo viko na gharama zake na viko na shida zake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wito unaanza ndani yako unapojua kupigana. Haleluya. Kupigana vita vya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaa bure hawawezi kupokea upako. Haleluya. Wakaa bure ni watu wa aina gani? Wasiotaka kufanya kazi, hawataki.
Kujituma. Haleluya. Hawataki miili yao iumie, hawataki kuchoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo watu wanaopenda kukaa bure, watu wanaopenda kustarehe hawawezi kupokea upako. Haleluya. Maana upako unapopokea ni uende ukafanye kazi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Fikira kwa siku 28 tumekuwa mahali hapa usiku na mchana, tunaenda tukirudi. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu fikira, mtu ambaye ni mvivu atatoboa? Hawezi. Haleluya. Kwa siku 28 na bado tuko sawa, na kile ambacho kimetuwezesha ni upako, sio nguvu zetu, sio maarifa yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakaa bure hawawezi pokea upako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baraka za Mungu, haleluya, hazimwendei asiye na upako. Baraka za Mungu hazimwendei asiye na upako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kwa baraka za Mungu huwaendea wenye upako, huwaendea walio na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kupata kujua ya kwamba kongamano hili kuna watu ambao walianza kutoa fedha ambao sio wa kanisa hili, lakini ndio walikuwa wa kwanza kutupana fedha kwa ajili ya kongamano, wala hawajawahi kanyaga hapa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mimi nakumbuka hela ya kwanza kupokea kwa simu ya kongamano. Haleluya. Nilitumiwa na mtu akiwa Dar es Salaam. Hajaikanyaga hapo. Akatuma shilingi 100,000 ya Tanzania. Akaniambia hiyo ni ya mkutano. Haleluya. Hajawahi kanyaga hapa. Kilichomfanya atoe ni nini? Ni ule upako. Alisikia kuhimizika. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine wengi ambao wamekwekwa, ninasikia mtumishi uko na mkutano, nitakusaidia, nasukuma hela, anasukuma hela, analeta hela. Haleluya. Upako hufuata yule aliye tayari kutumika, aliye tayari kufanya kazi. Maana huwezi kupewa upako uende ukalale, uende ukakae, uende ukastarehe. Upako unapokea kwa ajili ya kwenda kutumika, kwa ajili ya kuponya wagonjwa, kwa ajili ya kufungua waliofungwa, kuhubiri injili watu waokoke. Haleluya. Upako sio mali yako. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Wito huanza kwa kumhudumia mwenye upako. Haleluya. Wakati unapomhudumia mtu mwenye upako, nawe pia unapokea upako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Matendo 4 mstari wa 13. Matendo 4 mstari wa 13.
Matendo 4:13 inasema,
Tafadhali haraka, ndio tumeenda sana.
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na akajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu,
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba
wakawatambua ya kwamba Walikuwa pamoja na Yesu.
walikuwa Na Yesu. Mstari wa 14. Na wakimwona yule aliyeponywa
Na wakimwona yule aliyeponywa
akisimama pamoja nao,
akisimama pamoja nao, Hawakuwa na neno la kujibu.
hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao,
Wakawaamuru toka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakasema,
wakasema, tuwafanye nini? Tuwafanyieni watu hawa?
hebu
Tuwafanyieni watu hawa,
tuwafanyeni
watu hawa,
watu hawa,
maana ni dhahiri kwa watu wote
maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba
wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao,
ishara mashuhuri imefanywa nao,
wala hatuwezi kuikana.
wala hatuwezi kuikana.
Lakini neno hili lisije likaenea
Lakini neno hili lisije likaenea
katika watu, na tuwaitishe wasimame tena,
katika watu, na tuwatishe
tuwatishe wasimame tena,
wasiseme,
na tuwatishe wasiseme tena
na tuwatishe wasiseme tena
na mtu awaye yote kwa jina hili.
mtu awaye yeyote kwa jina hili.
Wakawaita wakawaamuru wasiseme
Wakawaita wakawaamuru wasiseme
kabisa wala kufundisha
kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu
Petro na Yohana wakawajibu
wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi
wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu wasikiliza nyinyi kuliko Mungu.
kuliko Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha
Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha
kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
kuyanena mambo tunayoyaona na kuyasikia.
Nao walipokwisha kuwatisha tena,
Nao walipokwisha kuwatisha tena,
wakawafunga
wakawafunga wasione njia
wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa.
ya kuadhibu.
Mstari wa 21. Nao walipokwisha kuwatisha tena,
Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua
wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu
wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu,
kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa
kwa kuwa watu wote walikuwa
wakimtukuza Mungu kwa hayo
wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
yaliyotendeka.
Haleluya.
Maana umri wake yule mtu
Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40.
aliyofanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40.
Haleluya. Walipoona Petro na Yohana wakatambua hawa walikuwa pamoja na Yesu. Kilichofanya watambue walikuwa pamoja na Yesu ni nini? Nini?
Kazi.
Nimesema kwamba ukihudumia mwenye upako utapokea upako. Kwa hivyo waliziona zile kazi, walipoziona zile kazi wakasema bila shaka hawa walikuwa pamoja na yule jamaa anayeitwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kitu ambacho ninaomba tafadhali James, kuja kae pale. Hiyo mama ingia hapa ndani, tafute nafasi. Alafu ni wenyeji wanaweza kaa kwa madhabahu kupisha watu wengine hapo. Jesus. Irene, kuja huku upishe mtu hapo tafadhali.
Wale waimbaji ambao wamekaa hapo nyuma watoke.
Name of Jesus.
Praise and worship.
Ripos.
Praise and worship ambao wamekaa nyuma mlango.
Waje waketi hapa kwa madhabahu.
Kina Sophie. Hata wasikie.
Watu wengi sisi
Jesus. Hallelujah. Asante, asante, asante. Sikia hapa naweza narudi nyuma nikukanyage. Songa hapo kae pembeni. Asante. Hallelujah.
Praise and worship jamani, si mtoke haraka.
Nafasi zipo, nafasi zipo. Tosha. Kwani kuna mtu pengine yuko nje amesimama? Yuko mmoja.
Mama Star.
Amtafute nafasi.
Mama Star kuja upande huu.
Wacha msa, acha huyu mdogo akuje.
Kuja kwa huyu mdogo sasa. Alafu nyinyi msogee ndani.
Alafu nasonga ndani. Nafasi inapatikana. Jesus.
Jaribu kuharakisha tafadhali.
Tarakisha tafadhali muda.
Alafu mtu amekaa mlangoni, unaangalia watu kama kuna mtu nje.
Ona Petro na Yohana wakatambua hawa walikuwa pamoja na Yesu kwa sababu walizishuhudia zile kazi ambazo zilifanyika. Haleluya. Kwa hivyo unapohudumia mwenye upako, unapokea sehemu ya upako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na ushuhuda wa kijana mmoja kule sehemu za Taita. Wakati nilipoingia kule, huyu kijana alikuwa hajaokoka. Haleluya. Lakini kila mahali nilienda, yeye alikuwa ananibebea briefcase yangu. Na hajaokoka. Kila mahali yeye ndiye angeibeba mfuko wangu, nikifika pale, ikifika saa ya kuhubiri, anitolee Biblia anipatie, lakini hajaokoka. Wakati nilikuwa sijakutana na mtumishi Mungu. Haleluya. Kwa sababu yeye ndio kijana niliyekuta kwa lile boma, ningefanyaje? Yule ambaye angenitembeza na anielekeze katika miji, katika vijiji kule ni nani? Yeye ndio mwenyeji wangu, hajaokoka. Haleluya. Kwa hivyo akafanya kazi kila mahali, nikienda kwa kesha, na alikuwa yuko secondary school, alikuwa yuko form 4. Hata watu wakapiga kelele, huyu mtoto atafeli mtihani, maana anasoma saa ngapi? Anasoma saa ngapi? Saa yote na mifuko na mavitabu, anasoma saa ngapi? Huyu lazima atafeli, huyu lazima atafanya vibaya tu. Haleluya. Mama yake, watu wakamfuata mpaka mama yake akamwambia, kijana wako atafeli mtihani. Saa zote tunamwona na yule jamaa, saa zote amebebea mfuko. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu wana shida. Haleluya. Mgeni yuko kwa jirani, wewe unafukuza kuku uchinje, kwa kazi gani? Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Nachinja kuku mgeni wa ndugu Mbogo. Lakini ndio atashinda kuku kule Russia. Haleluya. Kama watu wakaingilia, jamani, kaja mtoto wako, kaja mtoto wako, kaja mtoto wako, kaja mtoto wako. Haleluya. Kaambia sikiza, yule ni mtu mzima na ana akili. Haleluya. Na kweli tukaendelea na nikafanya kazi sehemu nyingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wakati ulipofika wa mtihani, haleluya, yule kijana alibomoa A plane. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alibomoa A kavu, sio minus. Haleluya. Na Mashambani, sio mjini, mashambani. Na sehemu kubwa ilikuwa ni ya kubeba Biblia ya mtumishi aliyepakwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Lakini acha nikwambie, aliendelea vile akafanya vyema, akaja akaokoka, akafungua kanisa kubwa sana Mombasa. Sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikawa mambo makuu yanafanyika kule Mombasa. Wagonjwa wanaponywa, wenye shida mbalimbali wanafunguliwa, wanashangaa huyu akatoa wapi mambo kama haya. Haleluya. Kumbe kazi rahisi tu alifanya, kubeba mfuko wa mtumishi. Ukimhudumia aliyepakwa, Mungu hawezi kukuacha bure. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Na kama unataka kuendelea, lazima uachane na yaliyopita ili usonge mbele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wafalme, some Methali 16 mstari wa kwanza. Nenda haraka.
Mithali 16 nasoma mstari wa kwanza. Kama umefika sema amen.
Methali 16 mstari wa kwanza.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
bali Bwana huzipima roho za watu.
bali Bwana huzipima roho za watu.
Kabidhi Bwana kazi zako
Kabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
na mawazo yako yatathibitika.
Bwana amefanya kila kitu
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Kila mwenye moyo wa kiburi
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika
chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
hatakosa adhabu.
Mstari wa 6 umesema, kwa rehema na kweli uovu husafishwa,
Kwa rehema na kweli uovu husafishwa.
kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Haleluya. Unapomcha Mungu aliye hai, atakuepusha na mabaya, atakuepusha na maovu. Haleluya. Wakati Mungu ameachilia upako juu yako, ule upako utakuepusha na mabaya, ule upako utakuepusha na maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Haleluya. Roho yule atupaye upako hukaa juu yetu. Maana alisema upako unatoka kwa Mungu. Haleluya. Hautoki kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu mbili ya upako nataka ukapate kuelewa. Haleluya. Kuna upako unaopokea kwa kumtumikia aliyepakwa. Haleluya. Kwamba unapokea sehemu ya upako aliyo nao, Mungu anakupatia. Haleluya. Na baadaye ule upako unatiwa nguvu na ule upako ambao umetoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ule upako utokao kwa Mungu unathibitisha ule upako ulioupokea kutoka kwa yule uliyemtumikia aliyekuwa amepakwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Na ndio maana kuna upako wa kwanza na upako wa pili.
Hallelujah. First anointing unaipokea kutoka kwa ule mtumishi ambaye anakutumikia. Hallelujah. Second ni ile Bwana anaachilia kutoka kwake, inatia nguvu ile uliyoipokea mwanzo. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hallelujah. Na ndio maana utakapotoka hapa, uende wakati mnapoomba kule nje, mnapoomba mnakemea mapepo, mnakemea majini. Bwana apewe sifa. Unakuta kuna watu wanatembea, hao ni super power. Hata hajaingia wewe, hao super power. Huyo lazima ni mtu wa super power. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Maana ule upako anaousikia, anajua ni ule upako unakuaga mahali fulani. Hayo maombi yanayoombwa hapo ni yale huwa yanakuwa pale mahali fulani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikueleze, hata uende wapi, lazima watoto wako wajulikane. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima watoto wako watajulikana. Huyo ni mtoto wa David, huyo ni mtoto wa fulani, huyo ni mtoto wa fulani, huyo ni mtoto wa fulani. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Lazima kuna kitu ambacho umerithi. Kuna sehemu ambayo umerithi kutoka kwa hii madhabahu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ile sehemu uliyoirithi ndio inasababisha ujue ujulikane kwamba wewe ni wa mahali fulani, hata ujifiche ni bure. Na pia ukijaribu kuiga utajulikana, huyo anaiga lakini sio wa pale. Haleluya. Kuna watu wengine walikwenda Voi. Kupofika akasema sisi tumetumwa na mtumishi David hapa. Wakakaribishwa vizuri. Wakachinjiwa kuku wakala. Kwa sababu ndio wametoka kwa mtumishi David. Wakafanya mambo tu mazuri mazuri tu. Lakini sasa ilipofika saa ya huduma, hapo ndio ukweli ujulikana. Ilijulikana wametoka wapi. Hallelujah. Maana wao wanaomba wakimwagia watu maji in the name of Jesus, in the name of Jesus, na ndani ya superpower hiyo tabia haipo. Na kuambia watu fall down in the name of Jesus, fall down in the name, anguka kwa jina la Yesu. Ni wapi maombi anaomba wanaambia watu waanguke? Alafu unakuja kwamba ni wasanii. Huyu anaambia fall down in the name of Jesus. I'm falling down now in the name of Jesus. Hallelujah. Sasa hutaiba, lakini siku 40 ikifika, kumbe 40 yao ilikuwa imefika. Maana hapo alikuwa anafanya visirani na vituko ni kwa nti yake Mbogo. Mbogo naye akatokea akawakuta. Haleluya. Sasa imefika mahali wamesoma maandiko, maandiko yanasema tutamkanyaga yule adui. Tutakanyaga mapepo, tutakanyaga nge, tutakanyaga sijui nini, tutakula vya kuvisha. Sasa maandiko yamesema tunakanyaga, sasa ni wakati wa kukanyaga. Mtoto mdogo anawekwa chini akanyagwe. Mtu mkubwa na kitambi anataka kukanyaga mtoto kifua, anatoa pepo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Imefika saa 8 usiku bado anafanya vituko, anaangaliwa tu. Usijui baba ni yupi, mama ni yupi, mtoto ni yupi. Wote wanasharubu. Haleluya.
Hapo chacha.
Haleluya.
Hiyo ni kali.
Tabia ya kamare lazima ikutoke. Haleluya. Kwa hivyo utakuta watu wanakataa kufanya kazi ya Bwana. Mungu amewapa upako, amewapa uwezo, amewatia nguvu. Wana visababu vya kijinga kijinga tu ambavyo havina maana. Nini? We, kwa nini uje kwa huduma? Fulani alisema makucha yangu ni marefu futi 3, mengine kiatu changu sijui kikoje, mengine jina langu limejujuka, meno yangu sijui yamefanyika nini. Sababu nyingi. Amesema juzi nimevaa nguo iliyopauka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu ametupa upako na nguvu tutumike, sio kuringa, sio usumbue watu. Hukuona wewe ni special sana, una upako. Mungu anaweza kukufutilia mbali
Kabisa.
ili la kwake liendelee. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mimi jana wengine nakumbuka kama mtumishi pengine amesema na fulani naye mbona simuone, mimi sijui. Na sijui ni ukweli. Maana ile tabia ya kufatafata nilifunga kitambo hiyo chapter. Fungilia mbali. Fulani naye yukoje sijui. Maana sasa mnapomfuata pia mnamfurisha kichwa.
Patia pembe
Furisha kichwa. Mimi nilijua tu watakuja. Nyinyi mko pale mnamfariji kile ndani ya anasema nilijua mtakuja.
kiburi. Kiburi cha uzima.
Nilijua tu mtakuja. Mimi kuambia kitu kimoja. Hata hivi leo muamue tu nyote mnapotoka hapa msirudi tena. Jumapili ukija hapa utakuta ibada na kuna watu wengine, injili inaendelea. Kwa hivyo mtu wakati wa huduma asikutishie. Na kaupako niko nako, asikutishie mtumishi, asikutishie.
Kweli.
Acha aende. Haleluya. Ili asije akasababisha wewe pia ukarudi nyuma, ukaanguka, ukabackslide. Songa na wale walio tayari kusonga, nenda na wale walio tayari kwenda.
Kweli.
Mambo ya kuvutana vutana tu na kokota kokota. Kuna siku wewe ndio, kuna siku wewe ndio utavutwa.
Kweli.
Na ukifutwa umeisha.
Meishia.
Haleluya. Haleluya.
I say.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapotoka kuwa na Msimamo wa kihuduma kwamba Mungu amekuita wewe kama wewe. Basi
As you yourself.
mtu asijigambe kwamba bila yeye huwezi kufanya huduma. Yeye ndio upako, yeye ndio roho.
Hamna.
Haleluya.
Amen.
Siku moja kulikuwa kuna mmoja alimuuliza, hivi unafikiri kwamba wewe ni roho ama wewe ndio Mungu? Basi kama wewe sio roho na wewe sio Mungu, nenda. Na bado injili itaendelea, bado wagonjwa wataponywa, waliofungwa bado watafunguliwa. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka tuwaze mambo ya kiroho yatakayotusaidia, tuache kuwazawaza mambo yasiyo na maana. Unajua hivi sikudanganya, hivi kuna watu ambao hawajakuja kongamano mwaka huu, sio kwa sababu hawana nafasi,
Salama ni mbali.
kwa sababu wanataka maji ya kuoga kanyimwa ya kuoga, na maji hayakuwa mferejini. Akaambia tunachota maji ya kupika chai, hiyo basi kosa la jinai mwaka uliopita. Ungebeba mto wako kaja nao. Ndio hajaja kwa maana imeendelea hajaendelea. Aliyepata hasara ni nani?
Ni yeye.
Eh?
Kubafu ni yeye.
Ana shida. Ile tangi la shilingi 20,000 angebeba. 10,000 20,000 liters angeleta kaeka hapo. Hallelujah. Kwa hivyo wewe si roho, wewe si Mungu, wewe mtumishi. Ukiwa katika utumishi, watu hawa wasikusumbue. Acha kusikiza mambo ya watu, acha kufuata mambo yao, utarudi nyuma na upako utapotea, ile nguvu itapotea. Ndio najua. Nakwambia sasa ukisikiza mambo ya watu unaweza shangaa sana. Kwani kuja kongamano, najua ile kongamano lingine kuna kitu nilitendewa, sikufurahia kabisa. Watu walipewa sasa mkate mnene, mimi nikapewa mbili.
Shida tumbo ndio ikakuleta.
Haleluya. Yaani vitu vidogo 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 ambavyo vina maana. Eh? Haleluya. Wanadamu wana shida, wana taabu. Kwa hivyo wewe ambao unainukia katika utumishi, hawa watu utakutana na wao, utakaa nao meza moja, na kama mimi kuna siku utakuja kuniambia ulifundisha hili jambo nimeliona kwa macho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, uliyeziumba mbingu na nchi, tazama ni wakati mwingine tena ya mikononi. Naomba Bwana ukalitukuze jina lako ambalo liko juu ya majina. Tazama Baba, akawasaidia wateule wako. Baba, umewapatia kazi, umewapatia upako ili waende kutumika. Baba, na katika utumishi watakutana na watu kama hawa Ambaye ni wa kurudi rudi nyuma, wa kusumbua sumbua, vineno vidogo vidogo ambavyo haviishi. Baba kawasaidie kushinda na kuendelea katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu, Baba yangu ishie milele, Bwana ninasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Bwana tumefanya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Bwana limeisha, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Injili kahubiri,
Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Injili kahubiri,
Tumwambie Bwana asante. Haleluya, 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 tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Piga kelele jamani, tumeshinda, tumeshinda, tumetoboa, tumetoboa, tumeshinda jamani, tumeshinda, tumeshinda. Shetani ameshindwa.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Nguvu tumepokea, upako tumepokea, tuseme nini Baba, bali tunashukuru.
Haya. Haya.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Tumeinuliwa kiwango kingine, sasa twenda kazini, sasa twashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Haya. Ha. Haya. Ingaya Daniel ngaya inasolai.
Engaya Daniel, engaya inasaba. Engaya Daniel, engaya inasiba. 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 Engaya, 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 engaya,
Aya. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tizama ni wakati mwingine tena jioni ya leo.
Baba. Oh yes.
Baba, tulianza kongamano ile tarehe 4, leo ni 31, siku ya 28.
Ndio Baba. Oh yes. Ndio Baba.
Baba, tumemaliza kongamano, tunasema ni asante.
Kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Baba, umekuwa mwaminifu.
Ndio Baba.
Baba, umekuwa mtetezi, umekuwa kimbilio, umekuwa baraka, umefungua Jehova.
Oh yes. Baba. Hallelujah. Ndio Baba.
Tunasema ni asante kwa kazi zote ulizotenda, kwa mambo uliyetenda.
Asante Yesu. Ndio Baba. Oh yes.
Baba, asante, asante Jehova, katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Hallelujah.
Baba, tazama, kuna watu wanasafiri, wengine kuelekea Voi, wengine kuelekea Arusha, wengine kuelekea sehemu za Kahama, wengine Baba sehemu mbalimbali za Mombasa, wengine kule Taita.
Ndio Baba. Yes. Oh yes. Ndio Baba. Yes. Yes.
Baba, nawaombea ulinzi, nawaombea utetezi, wafikapo salama salmin, sifa na utukufu zitakurudia.
Ndio Baba. Hallelujah. Oh yes. Baba.
Wengine wataenda Eldoro, wengine wataenda kule Holili.
Yes. Yes.
Baba, nenda kawape ulinzi na utetezi Baba, wakaendeleze huduma, wakaendeleze upako, wakaendeleze upako, wakaendeleze upako, wakaendeleze upako, wakaendeleze upako.
Kila mahali. Jehova. Ndio Baba. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Baba. Oh yes.
Wengine wataenda mashuleni, wakaendeleze upako.
Ndio Baba. Jina la Yesu.
Wengine wataenda college, wakaendeleze upako, wakaendeleze upako, wakaendeleze upako, wakaendeleze huduma katika jina la Yesu.
Baba. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hallelujah. Baba.
Wa Nazareti.
Nazareth.
Baba aliye mbinguni, ninawatuma, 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 ninawatuma waende, waende wakahubiri, wakakemee pepo, wakang'oe uchawi, wakang'oe uganga, wakang'oe mizimu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Baba. Yes. Yes. Oh yes. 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 Baba. Ndio Baba. Yes.
Baba, asante, kawafiche chini ya mbawa zako, wasionekane na yule adui.
Asante Yesu. Baba. Hallelujah.
Baba, ninasema asante.
Asante Yesu.
Mungu unayetenda mambo makuu ya ajabu, nenda ukatende miujiza na ishara.
Baba. Yes.
Jina lako naomba libarikiwe, lihimidiwe na litukuzwe.
Ndio Baba.
Pokea sifa na utukufu Bwana Mungu wangu, Baba yangu uliyechia vyote.
Hallelujah. Yes.
Tizama Baba, namweka wakfu kwa ajili ya kazi ya
Baba.